So ndo ilikuwa nakuuliza about hizo do tulikuwa tumechanga, kama utaweza nirudishi kunipatia ndio at least tuweze kuplani mambo ingine ikuwe poa.
So uko hapa juu ya pesa?
Yes.
Kevo, unajua meaning ya 400K ni nini?
Hello, hello guys, it's a girl Fei.
Girl
Hello, hello guys, it's a girl Fei na leo niko maeneo ya Imara Daima. So guys, Kevo amenitafuta akaniambia nataka kuona Angie. So Kevo angetaka kuongelesha Angie, amwambie kuna story anataka tu kumwambia. Acha tusikize story yenye alikuwa anataka kumwambia. Kama huja subscribe, ingia kwa channel yangu, subscribe na ushare na ucomment. So guys, usisahau na kupiga kengele hapo chini. Twende moja kwa moja hadi kwa Kevo tusikie story yake. Sasa Kevo.
Poa sana.
Sasa Angie.
Poa.
Aya, Kevo umetupigia simu katuambia unataka kuongelesha Angie. So ningetaka umuongeleshe Angie ndio huyu amejitokeza.
Okay. So nilikupigia simu, upigie Angie akuje to meet because nilikuwa nataka kumuuliza about pesa. Kwa nimemuuliza about pesa ile ilikuwa ya wedding, pesa za wedding zile ambazo tulikuwa tumechanga because tulikuwa tumepanga pia na yeye wedding na tukachanga na yeye, na so zilikuwa kwa account yake, zilikuwa kwa account yake.
Angie unaweza karibia tu hapa akuongeleshe. Aya, ndio huyu muongeleshe, sio
Unaona? Okay, so Angie, kuko hivi, ilikuwa nadai kuuliza about hizo do tulikuwa tumechanga because nilikuwa nimeplan na wewe wedding but ati naona kama haita make because nimeamua nifanye na huyu na Fei my wife. So ndo ilikuwa nakuuliza about hizo do tulikuwa tumechanga, kama utaweza nirudishi kunipatia ndio at least tuweze kuplani mambo ingine ikuwe poa.
So uko hapa juu ya pesa?
Yes.
Kevo, unajua meaning ya 400K ni nini? Hmm? Do you have any?
No, for now.
Listen to me. Time mwenye uliniacha kila kitu iliishia hapo. Me and our money iliishia hapo. Usinitafute tena. Sina pesa yako na sina pesa ya kukupea. Unanisikia?
No, cheki, please, please tu. Please tu nakuomba.
Hakuna cha please. Don't please me, my friend.
Nakuomba tu please. Nakuomba tu utusaidie, unisaidie hizo do ndio at least niweze kukamilisha mipango zangu.
Enda utafute pesa, uende uoe mke wako, sawa?
Please tu.
Umenisikia?
Please Angie.
Hiyo pesa ni ya Angie ama ni nini, ezi ni ya nani?
As in like tulikuwa tumechangisha na but account yetu tulikuwa natumia ni account yake.
Muulize kama kuna doo yake iliingia ndani. Muulize kama kuna rafiki yake hata mmoja alikuwa kwa hiyo nini. Muulize.
Mlichangishanga do?
Yes, sikatai. But muulize kama kuna rafiki yake alikuwa kwa hiyo mchango. Muulize. Kuna bob yako iliingia hapo? Unataka pesa ngani? We.
Si ile tulichangisha Angie.
Kuna bob yako iliingia hapo? Iko?
Hata kama yangu haikuingia but tulichangisha.
Okay, forget about that money, sawa? Just forget it.
Ona, cheki please tu nakuomba.
Usinitafute tena.
Eh? Nakuomba please. Eh? Ndio manake nimeambia Fei akutafute.
Unaniita huku kuniibisha kila mahali huku.
Ndio manake nimetafuta Fei akutafute ni kugongesha, unaona?
Sitaki aibu tena, sawa? Imekuwa kazi yako ni kuniibisha huku na bibi yako, kwani wa maana aje hata? Sio ndo kamuoe, tafuta pesa kama mwanaume.
Unajua saa hii saa shida ni nikianza kutafuta tena saa hii do itakuwa hard because already time zimefika.
Hey, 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 hold on.
Si ndio? Already time zimefika.
I don't care. I don't care, my friend. We.
You know I have only one month.
I news. And so what?
Na hiyo one month sitakuwa nimepata hizo do zote.
And so?
So si nilikuwa nakuomba.
I niusu. I niusu, my friend.
Nilikuwa nakuomba unisaidie hizo do ndio at least mambo iende poa.
Kevo mlikuwa mmechangisha do ya kufanya harusi na huyu dem. Alafu tena kuna nini unataka tu akupee hiyo pesa ndio uende uoe mrembo mwingine.
Can you imagine?
Unaona hiyo itawezekana?
Sasa unajua tulikuwa tumechangisha na yeye, tulikuwa tumechangisha yake harusi yake, but sasa
Na sasa unafai umuoe yeye cause mlichangisha. Aya, hakuna.
unaona ni ile tu sijui nisemaje, ita make because naona hadi huyu my wife tulienda na yeye hadi kwa wazazi wake. Tulienda naye hadi kwa wazazi wake tukabonga na wao, wafanyiwa kila kitu. So hadi sasa wazazi wake wanajua ni yeye naenda kuoa. So wakisikia tena nimeoa mwingine tena itakuwa shida tena, unaona? Na unajua nilijipeleka mwenyewe hadi kwa wazazi. Kaenda wakaniona wakaniongelesha.
Angie unasema aje cause
Si hakuna do nampea.
Please, please.
Sawa, hakuna do nampea mimi. Na kama kuna pesa ushini pia uniitishe nitakupea sahi. But kama ni hiyo, hakuna bob nakupea. Sawa.
hamwezi gawana katikati hiyo pesa.
Hakuna pesa nampea.
Nigawie tu basi.
Hakuna.
Nigawie tu hata hapo viti. At least nijipangie hapo hivyo.
Aende ang'ang'ane kama mwanaume atafute do awe bibi yake, hata na adabu.
Cheki.
Heshimu.
Eh?
Wewe jiheshimu, sawa?
Cheki, nilikuwa natakaje? Unigawie tu hata ikiwa nusu yake ndio nijipangie hapo hivyo kuongezea mwenyewe. Sasa unajua kustart tena zero tena inakuwa hard.
Ni makelele by the way unanipigia. Ni makelele unanipigia mimi. Hakuna pesa nakupea.
Zii,
Angie si umgawie hata nusu
please.
Kama nani?
cause ni pesa tu mlikuwa mmechangisha, mmepanga wedding.
Kama nani? Wakati uliniita huko aniibishe huko. Kuna kitu nilisema? Kuna kitu? Angenichagua singekuwa na issue. But alichuziwa wife wake. Enda utafute pesa umoe. Hakuna pesa mimi nakupea.
So Kevo, unasikia umeambiwa uende utafute pesa.
Mwanaume mgani anakuja kumtisha pesa ukaoe mwanamke mwingine? Unajisikiza wewe?
Unajua shida ni kuanza zero, unaona?
And inanihusu aje?
Shida ni kuanza zero man.
Sio ongea na mwanaume, hainihusu.
Sasa my account inasoma zero. Haina anything. That's why nimekuita nikuombe. Cheki.
Inanihusu aje?
Eh?
Inanihusu aje?
Nimekuita tu nikuombe.
Mimi ni mamako, mimi ni mamako.
No, but unaona hizo
Inanihusu aje? Wewe.
Sikuwa tu na roho ya
do.
Hapana,
utu.
Yaani sikiza tu.
hapana. Alikuwa na hiyo utu. Alikuwa na hiyo utu.
Sikiza tu.
Ulinikataa kama mbwa. Ukisema hata kupika sijui. Sasa ndio nakumbuka ninaweza kuwa na pesa.
Na Kevo, mbona ulikubali pesa ikawekwa kwa mwanamke? Ama ni mapenzi ilikuwa imenoga pale?
Ni ile nilikuwa nampenda sana, tena nilikuwa namtrust. So mi nikasema acha tu tuweke do kwa account yake, unaona? Sasa tukaweka do zote zile tulikuwa nazo tukaweka kwa account yake.
Na kama unajua ulikuwa na wanawake wawili, mbona uwekewe pesa kwa akaunti ya mwanamke mwingine? Na okay, obvious hii kitu ukicheat lazima itajulikana. Hata ufiche miaka mingapi lazima itakuja kujulikana. Hukufikiria kitu kaa hiyo?
Unajua by the way sikuwa na hiyo akili, sikuwa nafikiria kama itakuja ifikie penye imefikia. Sikuwa jua kama itafikia hapo.
Na sasa utafanya aje? Cause amekataa na hiyo do, amesema yeye hakuna vile anaweza toa pesa yake kwa akaunti yake akupee uende ukaoe mwanamke mwingine, utadu? Na harusi ndio hiyo iko karibu kufika.
Imagine niko karibu kufika, imebakia tu mwezi mmoja. That's why ndio nilimtafuta Angie, Angie. Please. Ndio maana yake nikutafuta.
Usiite jina yangu. Umesikia?
Angie, please tu. Nikutafuta tu because of that.
Nambadi siniende.
Eh?
Unajua mnaniwastia time mimi. Siniende. Niko na shughuli zangu muhimu za kufanya.
Zi, cheki.
Kitu umenitia hapa hata I make sense.
Ona, ona, azi, cheki Angie. Ni ile fanye hivi basi hata nusu tu. Yaani nipate pa kuanzia tu nikiendelea.
Hivyo hata uko na akili wewe by the way. Uko na akili.
Nisikize tu, nisikize, nisikize tu.
Si utafute pesa kama mwanaume.
Nisikize.
Uoe bibi yako.
So guys, mi sina ya kusema, ndio huyo Kevo, si amekataa, utafanya? Itabidi saa uende utafute namna ingine ya kupata do, uone vile utaoa bibi wako Fay. Si ni sawa? Juu Angie ndio huyo amekataa yeye mwenyewe. Labda mpigiane masimu muongee, umbembeleze tu. Ama unaona aje?
Okay, ni sawa. Naweza kuwa maybe ameogopa juu, but wacha taongea naye. Taongea naye tujue vile itakuwa.
Angie, ukipigiwa simu utashika?
Hata asinipigie. Ananipigia kama nani? Asinipigie simu mimi.
We.
Asinipigie simu.
We.
But unaweza tu mgawia nusu juu ni ona Angie.
Ah, nimesema hakuna do nampea. Aenda strong huko kama mwanaume si hustle.
Okay, si kwa ubaya, unaona, si kwa ubaya. Like hii ni pesa mlikuwa mmechangisha pale iwasaidie nyi wawili, but imetokea mahali alikuwa na dem na ukajua ukweli, alikuwa na dem anaishi naye kwa nyumba moja na nini, so huyu dem hakuna vile anaweza mruka na like yeye mwenyewe alijiongelea akasema ulikuwa mpango, unaona. So like mi naona unaweza mgawia hiyo pesa ya nusu na ubaki na nusu cause hata amekuwestia time yako na okay, si poa but unaweza
Ah, hiyo time yangu ameniwestia, wacha nijilipe na hiyo do. Sawa. Mimi simpei pesa. Sawa. Na time tulikuwa huko hata wewe hukuongea. Wakati alikuwa anasema anitaki, uliongea. Sasa uko hapo unamtetea nimpee do.
Si nilija simtetei, hakuna mtu natetea, najaribu tu ile kukuongelesha tu.
Simpei do. Nishamaliza hii story. Hata sinaweza enda hata. Niko na shughuli zangu za muhimu za kufanya. Unaniwestia time mimi.
We
Sikupei pesa. Sikupei.
Kevo, mi naona juu saa haiwezekani, naona tu haiwezekani. Unaona aje?
But sita give up kumwongelesha, mi ndampigia simu.
Sawa, wewe enda tu mpigie simu muongeleshe uone vile itakuwa, si ni sawa?
Yes. Ni sawa.
Ah, ni sawa but nitazidi tu na kukusaidia tuone vile tutasaidiana.
Okay, sawa.
Yeah. So guys, mambo hapo imechemka. Huyu dema amekataa kunisikia kabisa. Nimejaribu kumwongelesha kama anaweza gawia Kevo pesa nusu aende apange harusi, cause harusi yake hata imebaki one month, na imagine walichangisha do na huyu dem hataki kumgawia nusu. Sasa sijui itakuwa aje. Hebu comment hapo chini tuone kama huyu dem atawasikia. Mi kwangu imenishinda, nimejaribu tu kumwongelesha amekataa. Guys, acha tuonane tena next time. Kama uja subscribe, fika pale kwa channel yangu, piga subscribe nini Kiswahili bana inachanga. Oh my God. So guys, subscribe na umake sure umeenda kwa director wangu anajulikana kama Kajana 254. Bye bye.